Kwa kawaida kitaifa huwa tunafanya maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji kila mwaka kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8. Na sasa hivi tunaenda na kauli mbiu inayosema tatua changamoto, saidia unyonyeshaji kwa watoto. Hii kauli mbiu ina maana kubwa sana. Yaani tunapoongelea kutatua changamoto na kusaidia unyonyeshaji kwa watoto, maana yake tunawahusisha kuanzia baba. Mama anapokuwa amejifungua, anapoanza kumnyonyesha mtoto wake, baba akiwa yeye ndiye kama mtu wa karibu, anatakiwa kumsaidia majukumu yake ya kazi. Cha kwanza anatakiwa kumpunguzia mama majukumu ili aweze kupata muda wa kumnyonyesha mtoto wake vizuri. Lakini pia hata jamii kwa ujumla, wanaomzunguka, wazazi, walezi, wanatakiwa pia kumsaidia mama katika kufanya kazi mbalimbali na kumpunguzia majukumu ili aweze kupata muda mzuri wa kumnyonyesha mtoto. Maadhimisho haya cha kwanza ni kutoa wito kwa jamii kwa ujumla, tukihusisha hasa hata wale waajiri wetu, tukisema kwa wale watumishi wa serikalini, wa mashirika binafsi, yani wanatakiwa wapewe stahiki zao za msingi wanapokuwa wamejifungua. Mama anapojifungua anatakiwa apewe likizo yake ya kujifungua ili aweze kumnyonyesha mtoto ambayo huwa ni miezi 3. Lakini pia kwa kumuongezea, tunashauriwa kumuongezea zile siku 28 ili aweze kukaa muda mrefu zaidi akiwa na mtoto wake. Lakini baada ya hapo hata anaporudi kazini inabidi apate muda, apunguziwe muda wa kufanya kazi ofisini ili aweze kurudi nyumbani na kumnyonyesha mtoto. Kubwa kwa jamii ni kwamba wamama wajitahidi kuwanyonyesha watoto wao. Kuna faida kubwa sana mama anapomnyonyesha mtoto. Kuna faida kwa mama, lakini pia kuna faida kwa mtoto. Tukianza faida kwa mama, mama anapomnyonyesha mtoto baada ya kujifungua, ile inamsaidia mama ile kuweza kupunguza tumbo la uzazi. Mtoto anaponyonya anamsaidia mama kupunguza tumbo la uzazi. Lakini pia inasaidia hata mama ile damu kukata kwa haraka. Lakini kwa mtoto faida kubwa, yale maziwa ya mwanzo ya mtoto yanamsaidia mtoto, yanakuwa ni kinga kubwa kwa mwili wa mtoto kutokana na magonjwa mbalimbali. Lakini pia mtoto anaponyonya, maana yake anatengeneza hisia kubwa kati yake yeye na mama yake. Kwa hiyo hii inampelekea mtoto kuwa na mahusiano mazuri na mama yake. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa wito kwa jamii, tujitahidi kuwanyonyesha watoto wetu.